Unaweza kugundua umeathirika na virusi vya ukimwi na kuwa na ujasiri wa kuikubali hali yako, lakini bila shaka ni nadra sana kukubali mambo kwenda kinyume baada ya kupokea dawa za kupunguza makali ya virusi ambazo ziko chini ya kiasi kilichoratibiwa na daktari kwa aliyeathirika na virusi hivyo, huku ikiwa afueni zaidi kwa mtu ambaye hana virusi vya ukimwi lakini yuko katika hatari ya kuambukizwa kuweza kupata tembe za kumeza ili mradi tu asiambukizwe. Ndiyo hatua ya kusifika inayotarajiwa kuchukuliwa na mashirika mbalimbali ya kiserikali ikiwemo shirika la kuzuia maambukizi ya ukimwi na maradhi mengine ya zinaa NASCOP pamoja na shirika la kuzuia kuenea kwa ukimwi kuanzia mwezi ujao.
And in as much as we say it's for above 15, really, it's not a silver bullet for each and every individual out there. We still do encourage that people, as much as possible, try and prevent themselves from getting HIV infections using other modalities apart from the PrEP.
Kulingana na mkuu wa shirika la kuzuia kuenea kwa ukimwi Daktari Martin Sirengo, tembe hizo zinazojulikana kama pre-exposure prophylaxis zinatarajiwa kumezwa kila siku kwa mtu yeyote aliyehitimu umri wa miaka 15 kwa madhumuni ya kupunguza hatari ya kuambukizwa ugonjwa huo. Aidha, Daktari Sara Musyoka kutoka shirika la NASCOP kwa upande wake amesema kuwa baadhi ya watu ambao wako katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa huo ni wale ambao wako na zaidi ya wapenzi wawili wanaoshiriki nao ngono, wale ambao wameathirika na magonjwa ya zinaa, wapenzi wawili ambao wanashiriki ngono ila mmoja ana virusi hivyo huku mwingine akiwa hana, na hatimaye watu wawili wanaoshiriki ngono wakiwa wamejikinga na kisha mpira wa kondomu kupasuka. Kenya ndiyo nchi ya pili baada ya Afrika Kusini kuikumbatia ratiba hii katika bara la Afrika. Hassan Farah, Citizen Nipashe, Nairobi.